Nao polisi mjini Kitale wameanzisha uchunguzi kuhusu chanzo cha moto uliowateketeza watoto wawili hadi kufa katika kijiji cha Kibomet, kaunti ya Transnzoia usiku wa kuamkia leo.
Moto uliotokea majira ya saa 5 usiku na kuangamiza malaika wawili wenye umri wa miaka 4 na 6 waliokuwa wakiishi na bibi yao haukusaza mengi ila mashizi. Watoto wengine wawili waliokuwa kwenye nyumba hii waliokolewa na majirani, huku wazazi wakitakiwa kuwa waangalifu katika malezi ya wana wao msimu huu wa likizo. Na katika kaunti ya Bungoma, polisi wameanzisha uchunguzi baada ya mwanaume mmoja kudungwa kisu na binamu yake wakati wa sherehe ya makumbusho ya matanga katika kijiji cha Bwema, eneo bunge la Kanduyi. Marehemu Joseph Wekesa aliaga dunia muda mfupi baada ya kufikishwa katika hospitali ya Bungoma ambamo mwili wake unahifadhiwa. Mshukiwa anazuiliwa na maafisa wa polisi Kanduyi. Huku haya yakijiri, mzozo kuhusu mwili ulizuka katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Umash eneo la Mbagathi, Nairobi. Familia ya Lydia Nyamwathi ikikataa mwili wa mwanawe marehemu Andrea Mwangi uchukuliwe na anayedai kuwa mumewe Charles Emedo. Kila familia ikiweka wazi matakwa yake ya kutaka kumzika mwanezake Andrea.
There is no body that is buried by somebody alone when the parents or relatives are not aware or are not there. It's not even either married officially or customarily.
Marehemu alifariki baada ya kuugua kwa muda mfupi, na mzozo kuhusu ni nani anayepaswa kumzika umekuwa ukiendelea hadi kesi mahakamani. Hatimaye familia sita katika eneo la Kimandi, kaunti ya Kirinyaga zinalilia haki baada ya wahudumu wa bodaboda zaidi ya 200 kuteketeza nyumba zao. Kulingana na wanabodaboda hao, nyumba hizo zinamilikiwa na wezi sugu ambao wamekuwa wakiwapora wenyeji eneo hilo. David Muthoka, Runinga ya Citizen.